Wa min a'dhami al-asbabi likasbi rizqi, na miongoni mwa sababu kubwa zaidi ambayo inayompelekea mwanadamu aweze kuipata riziki ya halali, silatul arhami, ni jambo la kuunga uzao au jambo la kuunga ndugu au jambo la kuunga familia. Na hili ni jambo ambalo watu wengi sana wanajisahau nalo. Utamkuta mtu ameaga kutoka kwake nyumbani, ameamua kusafiri sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki, anatafuta riziki ya halali, lakini cha ajabu na masikitiko makubwa, riziki ile ambayo anayoitafuta anaiacha familia yake inahangaika, anaiacha familia yake inateseka kwa ajili ya kuwanyima kuwapa ile riziki ambayo alokwenda kuitafuta. Ndugu yangu katika imani, jambo hili linapelekea kiumbe huyu au mwanadamu huyu ambaye ameamua kuwa bakhili kwa familia yake kuto kufanikiwa mahala alikokwenda kuitafuta riziki ya halali. Kwa hiyo ukija ukiangalia sababu yetu ya kwanza kabisa ambayo inayompelekea mwanadamu aweze kuipata riziki kwa wingi ya halali, silatul arhami, ni jambo la kwenda kuunga familia, ni jambo ambalo la kwenda kuunga ukoo wake au kwenda kuunga kizazi chake. Wal ihsanu ilaihim bi anwa'i lihsan, na anatakiwa awafanyie wema kwa kila aina ya wema ambao wanastahiki kufanyiwa wale familia yake. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye atapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie riziki yake, yule ambaye atakuwa tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpa mali nyingi au riziki ambayo ni kubwa zaidi, wayunsaa lahu fi atharihi, na aweze kukumbukwa baada ya kufa kwake, baada ya kuondoka kwake, falyasil rahimahu, basi na aunge kizazi chake, na aunge familia yake, ajaribu manufaa na faida ambayo anayoipata, ale na familia yake, ale na jamaa zake, ale na ndugu zake. Hii ni miongoni mwa sababu itakayonipelekea mimi na wewe ili riziki yetu iweze kuwa kwa wingi zaidi, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5986. Muslim kaipokea kwa nambari 2557. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna silatal arhami ni'matun min Allah, hakika jambo la kuunga familia, hakika jambo la kuwaunga ndugu zako ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatun yarhamu Allahu biha ibadahu almuwasilin, au wa rahmatun yarhamu Allahu biha ibadahu alwasilin, na ni rehma ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwahurumia kwayo wale waja wake ambao wana sifa ya kuungana na familia zao, wana sifa ya kuwa pamoja na jamaa zao. Hii ni rehma kwa Allah jalla fi ula, na Allah anakwenda kuwahurumia watu wenye sifa hiyo. Faadkhilu surura ala usratikum, ingizeni furaha katika familia zenu. Faman wasalahum wasalahu Allah, yule ambaye ataamua kuiunga familia yake, basi na Allah jalla fi ula atakwenda kumuunga mtu huyo. Wabaraka lahu fi rizqihi, na atakwenda kumtilia baraka kwenye riziki ambayo anayoitafuta. Wawasaa lahu fi aishihi, na atakwenda kumpa maisha yaliyokuwa na nafasi, maisha yaliyokuwa mazuri katika hii dunia.
Kwa hiyo siri ambayo iliyopo ndugu zangu katika imani, kama unahitaji kuipata riziki kwa wingi, kama unahitaji kuipata riziki kwa nafasi kubwa, Mtume sallallahu alayhi wasallama ananiambia mimi na wewe tuwe karibu na familia zetu, tuwe karibu na jamaa zetu, ili tuweze kusaidiana katika zile faida ambazo tunazozipata kupitia riziki ile.